He died so that God can be glorified. But the glory that was in God, he received the same glory. So God will not glorify you if you don't glorify him. He will throw you out. We have an example. The devil wanted to get some glory and some honor in heaven. Those who honored him and those who glorified him, the one third, they were thrown out. Hallelujah.
Amen.
Are you understanding me?
Yes.
Sasa tukiwa wana wa Mungu, tunajua tumejifunza kwa Yesu Kristo. Ndio maana mimi sitaki utukufu wowote. Whatever I do, I do it in his name. Tukaambiwa mfanyalo kwa matendo, kwa maneno, fanyeni kwa jina lake ili jina lake liendelee kutambulika. Kwa jina lake ni kwamba mnamtambua yeye ndiye amefanya.
Yes.
Praise be to God. Kwa hivyo tubadilike, tutubuni. Tuanze kufanya mambo ambayo Mungu yanampendeza kwa utukufu wake. Alright? Praise be to God.
Amen.
Umekuja hapa leo asubuhi si kwamba uonekane umekuja kanisani. Umekuja ili Mungu atukuzwe kupitia wewe.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Kama usingekuwa hapa ningehubiria nani? Angetukuzwaje? Sasa mimi namtukuza kwa sababu wewe umekuja, ndio sababu anatukuka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Utukufu wake hutokana na yale ambayo tunayafanya. Praise be to God. Sijui kama mnanipata vizuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
We need to change. We need to have change kabisa our mindset. Tupatiwe akili mpya, mawazo mapya, njia mpya za kufanya mambo. Na hizo njia, akili mpya ni akili ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Hallelujah. Njia mpya Yesu ndiyo njia. Alright? Uangalie, alisema mwasoma mkidhani humo ndio mtapata uzima. Msijue haya yanazungumza habari yangu. Kwa hivyo soma habari zake ujue.
Amen.
Alafu uanze kuishi hivyo, sababu kama ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, au ndugu zake wanaishi vipi? Praise be to God.
Amen.
Wanaishi kumtukuza Mungu. Danganywa hapa, oh sijui mtu akiombewa akiacha sigara, kama mimi nilikuwa nimeacha, sasa wanajitukuza sema oh tulimwombea. Sio hiyo sigara si kitu. Kitu ni je, baada ya kuacha sigara nilifanya nini? Alright. Oh, nimeokoka nampenda Bwana. Hiyo si kitu mtu anaweza kusema na mdomo. Je, baada ya kuokoka upendo wako kwa Bwana ni gani? Upendo wake ni mpaka ujue mapenzi yake.
Yes.
Mapenzi yake ni kutukuzwa.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. There's nothing else. Nani amefuata sasa hiyo?
Amen.
Umesoma wapi hayo maneno? John
17:4.
kuanzia 4 to 7. Enda usome. Yesu mwenyewe akisema. Mimi nimestaajabu sana. At I have glorified you. Hey, imagine. Anasema nimekutukuza. Niseme Kiswahili sasa. Sababu nimesoma Kizungu. Mimi nimekutukuza duniani. Hey, huyo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wetu. Na hao ndugu zake nao. Ukishasikia mahali wakisema angalia sala ya Bwana. Anaanza na sifa. Baba yangu au baba yetu uliye. Mtu kumwambia mtu kukuita baba, acha mchezo. Wacha mchezo. Alright. Mimi na watu ambao sijawazaa wananiita baba. Alright? It makes me feel very nice. Alright? Mtu sijamzaa anaita baba. Alright? Anasema ni huyu ni baba yangu. Hata siku moja kijana wangu karibu akasirika. Tumekaa na yeye mahali, pakaja mtu amjui kijana wangu. Nikamwambia this is my son. Akamwambia oh my brother, how are you? This is also my father. Ha! Atoka hapo akiangalia huyu jamaa ana umri mkubwa kumshinda sana. Ni mkubwa sana. Sasa akiangalia babangu kwani alizaa nje kabla yeye ana son mwingine. Tena son mkubwa kunishinda. Alikaa akasema ah. Ati akaanza ati hizi nikamwambia anaitwa fulani.
Fulani. Ati nani wako? Nikamwambia, is my son. Kivipi? Nikamwambia yeye amenitambua kama babake, mambo ambayo nimemfanyia, ameona kama vile babake angemfanyia na angependa kuwa na baba kama mimi. Kwa hivyo ameniita baba. Oh. Okay. Sasa siku hizi akikutana namwambia, hello brother,